Vipi? Mmefanikiwa kulipata begi?
Oye Bablinyo Dizonga, watu tumefikiche fikiche wanchi cheche. Wa Dizonga tumetokea huko. Hatujaona kitu. Tumezunguka mtaani na mwanangu hapo. Hatuelewi ile ile mbaya.
Wa kaka, ni kweli hivi ninavyokuambia, tushahangaika sana, tushapita kila chocho, tushapita kila lodi mwanangu, tumeshindwa kupata begi. Lakini kwa upelelezi wetu tumejua bado begi analo Kiduchu.
Nisamehe, mimi sijaona chochote. Sijaona. We Kiduchu!
Kama umeamini kutupa kazi sisi na kama umetuamini kwenye hili dili, kaka, siku sio nyingi begi utalipata tu.
Oya, nisikilizeni wanangu. Tuna masaa 24. Afu yule mtoto wa kike tu. Yaani hatuzidi vipi wanangu? Oya, tuna masaa 24 wanangu, na maanisha, si unajua zile begi inabidi lipatikane, iwe kwa damu, iwe kwa uchungu, iwe kwa jasho. Na labda kitu kimoja ambacho sikuambia kabla. Endapo Kiduchu atafanikiwa kulifikisha ile begi kwa mwenyewe, basi tambueni sisi tutakuwa tumeisha. Ila endapo sisi wenyewe tutafanikiwa kurudisha ile begi kwa mwenyewe, basi maisha yetu yatabadilika na kuwa matajiri wa kutupwa.
Hapo sasa kwenye utajiri. Hapo utanifanya nipambane. Hilo begi lazima tulipate na tutakuletea begi. Au unaonaje mwanangu?
Familia, kama mimi ni Gaison mtoto wa Songea, basi nakuahidi, na kama katika kazi hii kuna utajiri wa aina hiyo, mimi nakuahidi kaka, begi ni lazima lirudi mikononi mwako. Wa kaka, tuondoke.
Wazumi, Zumi.
Abe mme wangu.
Hebu njoo, njoo Kaziru. Fanya haraka. Njoo. Ah, choko mkazo kagomoka, wagomoka na magezi gagomoka manyasi. Elewi hata nini kinachoendelea humu ndani. Kitendo cha kutoka hapo tu kuja hapa hivi ndani mpaka kuanza kujivutavuta hivyo kama chatu aliye meza. Eh? Alafu hebu msikilize. Hivi unajua nini kinachoendelea huko nje?
Kitu gani?
Kiduchu ameua.
Kibegi, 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 kibegi. Kibegi, kibegi. Wewe, Kiduchu ameua?
Hey, unashangaa nini? Unashangaa nini? Si mdogo wako. Mdogo wako ameua na sasa hivi anatafutwa na jeshi la polisi. Sasa nisikilize kwa makini Kaziru. Mimi sina muda kwenda kulisaidia jeshi la polisi kumtafuta mtuhumiwa. Sasa naomba umtafute Kiduchu popote alipo. Mwambie atoke huko ndani. Ongozana naye mguu kwa mguu. Mwende kwenye kituo cha polisi mkajishtaki wenyewe.
Kiduchu ndani hayupo, ulivyotoka tu na yeye ametoka na sijui ameelekea wapi. Wewe alikupa hizo taarifa za kuua ni nani?
Ameondoka wapi tena Kaziru? Ukuta ameenda kuua mwingine.
Mme wangu, usiongee kwa sauti, kumbuka majirani wapo wanakusikia. Ongea taratibu. Kiduchu akija mimi nitaongea naye.
Acha wanisikie, acha wanisikie. Vya kuua navyo ni vya kumficha mtu. Ameua mtu alafu namficha wa nini? Mwache wamsikie, wamkamate mapolisi wampeleke. Mimi siwezi kusaidia jeshi la polisi. Mimi sikiliza. Wakija mtu yoyote hapa ndani ananiulizia, humjui, sura yake ni ngeni, haijalishi ni mkubwa au ni mdogo, usinitaje mimi sipo. Mjitaje wenyewe wewe na Kiduchu mpaka pale mahakama mtakapoipatia ushahidi wa kutosha. Msiniite tena mimi. Nipishe.
Mungu wangu, Kiduchu kaua, mimi nafanyaje?
Chadi, vipi sasa? Mbona umenileta mpaka sehemu ya tukio afu simuoni mtu mwenyewe?
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu mimi nimetoka nimemwacha hapa hapa akiwa amelala. Na asingeweza kumove kwa sababu tayari alikuwa ameshafariki. Sasa hapa mwenyewe nashindwa, yaani nashindwa hata kuchanganua hili jambo. Ameelekea wapi? Maana amepigwa kisu na kile kisu kwa jinsi kilivyoingia mwilini mwake hawezi kutoboa.
Lakini mimi nina wazo moja. Na nimekaa nimeskuti kutokana na maongezi yako, nimegundua wazi kama huyo mtu aliuliwa kwa kisu, huyo ni wazi atakuwa ni Kiduchu. Maanake Kiduchu najua mipigo yake, hawezi kumzuru mtu kwa chochote zaidi ya kisu. Sasa nisikilize Chadi, ili swala ni la kufanya chap chap, kwa sababu kuna haya mawili. Kama Kiduchu akifikisha mzigo yeye, sisi tumekwisha. Lakini sisi tukiufikisha kwa wakati, basi tumetoboa.
Sawa.
Tuondoke.
Nimekwambia hivi, sitaki na hicho nachotaka kukifanya mimi siko tayari.
Mbona vitu vya kawaida tu hivyo mke wangu, watu wanafanya na maisha yao yanaendelea na watu wanaenjoy. Mke wangu, acha bwana kufanya hivyo, unanizalilisha bwana. Sio mpaka watoto tena wajue vitu tulikuwa tunavizungumza ndani tena kuja kuvileta hadharani.
Siwezi kufanya na sitofanya, na katika akili yako usije ukawaza kama nitakuja kufanya kamwe.
Lakini vitu vya kawaida tu mke wangu, watu wanafanya katika vitu vya ndoa, tena watu wanaenjoy tu. Mbona ndoa za watu zinaishi katika hivyo? Hii basi kwa mwelewa basi mke wangu.
Sitaki kuwa mwelewa na wewe. Yaani nakwambia hivi, kama utakuwa umenichoka, kama hutaki kuishi na mimi, bora uniambie nirudi kwetu. Haya maisha sitaki na sitokuja kuyataka. Nakwambia hivi, mume wangu sitaki.
Begi!
Vipi, umelipata begi hapo?
Nikuulize wewe Chadi, vipi begi umeliona?
Nina habari njema. Na ndio maana niliposikia umesema kuhusu begi hapo, nikashangaa. Nikajua labda ushasikia huko. Mimi begi nimeliona. Na nimemuona nalo yeye mwenyewe Kiduchu.
Sasa nisikilize Chadi, nisikilize kwa makini mwanangu. Wewe ujue kichau wangu, wewe kamanda wangu, wewe mzee wa itikeli ujue. Yaani fanya juu chini, ua iba kaba, begi lipatikane. Nenda kwa kina Kiduchu, zunguka zunguka unavyofanya wewe. Leta itikeli zote, tangaza namba, tema pateni mwanangu. Mimi ujue nakukubali. Begi lipatikane, nakupa dakika 15 tu.
Bali.
Nilimuona hapa mtu.
Wekao, hebu acha utani. Pangekuwa na mtu siku nimkuta.
Sasa da Kidoti, kwa nini nikudanganye? Lakini tukio limefanyika toka jana. Kwa hiyo leo hawezi akawepo.
Sasa sikiliza, kwa ushahidi tuliokuwa nao, yani tunampeleka sehemu ya serikali, yani tunamfunga kabisa, kwa sababu alichonifanyia mimi sikisahau, kunipokonya mali zangu tena kwa nguvu, alafu mwisho wa siku alikutishia wewe kitu. Sasa nisikilize, tukishamfikisha kule Kiduchu, na nataka utoe ushahidi wote uliouona hapa, na wewe kukutishia kutaka kukuua na mimi kunipokonya mali zangu kwa nguvu bila mwenyewe ridhaa yangu. Sasa ole wako, tukitoka hapo uende ukanigeuke.
Mimi naogopa da Kidoti.
Wewe mshenzi wewe, nishakuona unataka ulete unafiki wako. Wewe alipokutishia mimi nilikusaidia, alafu leo mimi naogopa Dakidoti. Sasa ukatoa ushahidi wote ili tumfikishe mbele ya haki. Nadhani umenielewa. Tuondoke.